Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Want to fall down or nothing.
Hello.
Anachukua kweli. Yaani kavizia kajua sasa kinachoendelea nini.
Hello.
Are you .com then?
Hello. Do it again, Mama. Hello. Village boy. Come. Hello. Come, village boy. Baba. Come. Come, my village boy.
Come say bye.
Bye.
Birthday boy.
Village boy.
Birthday boy.
I
Ngapi?
Kama ambavyo umetazama video hiyo ikimwonyesha Mama Dangote akiwa na familia yake, inamaanisha Uncle Shamte, Zari, Kina Tiffah, Nillan hapo ameonekana pia mtoto Esma ambaye ni Taraji, lakini kwa pembeni inasikika sauti ya Diamond Platnumz ambaye ndiye alikuwa akiwarekodi katika mazungumzo hayo waliokuwa wanazungumza. Lakini ukifuatilia location inasoma Julius Nyerere International Airport, kitu ambacho kimeshtusha watu wengi na kujiuliza kiukweli, mbona haraka sana Zari ameamua kuondoka Tanzania? Tulitamani kuendelea kumuona, tunampenda, yani tulikuwa tunatamani aendelee kuwepo Tanzania, lakini kwa mujibu wa Uncle Shamte ametufahamisha kwamba Zari pamoja na watoto imewalazimu kuweza kuondoka Tanzania, kitendo ambacho kwa Mama Dangote kama vile kimemuhuzunisha sana, kwa sababu hata ukiangalia katika video hiyo ni mtu fulani ambaye anacheka lakini hana furaha. Alitamani kuendelea kuwaona Zari pamoja na watoto wakiwepo Tanzania, lakini ndio hivyo, muda wao wa kuishi Tanzania umekuwa mfupi sana, tofauti tena Zari alivyotuambia, tulivyomuuliza siku ile pale anakuja kwamba utakaa Tanzania kwa muda gani, akasema sifahamu, lakini kiukweli yani ameondoka haraka mno mno zaidi ya vile ambavyo watu walifikiria. Hatujajua ni kwa sababu gani, lakini ameamua kuondoka Tanzania yeye pamoja na watoto wake. Uncle Shamte ameshare video hiyo na kuandika kwamba kwangu na uchukulia ujio wenu kama funzo na afya bora kwenye maisha ya familia. Karibuni tena na kwaheri Tanzania, tunawapenda. Akaweka emoji ya love na emoji ya kushukuru ile ya kuweka mikono, and then pale chini akaweka vile emoji vya ndege vile, alafu akamtagi Zari the Boss Lady, Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, kisha akawawekea zile emoji za kopa. Alichokiandika Uncle Shamte ni kwamba kwake ujio wa Zari na watoto ameuchukulia kama funzo kubwa na afya bora kwenye maisha yao ya kifamilia, kwa sababu ni siku 10 tu Zari alifika Tanzania tarehe 5 mwezi huu wa 11 na leo ni tarehe 15 anaondoka pamoja na watoto wake. Sasa fikiria ni siku 10 tu amekaa, lakini furaha kwenye familia ilikuwa zaidi, ilikuwa kubwa sana, utafikiri wamekaa mwaka mzima, kwa sababu tulikuwa tunamuona tu Diamond Platnumz, yani namna akiamka asubuhi yuko na watoto, sijui Insta story kaposti yuko anacheza pool na watoto, yuko jikoni na watoto, sijui wako wapi. Mama Dangote alikuwa anaonekana ni mtu mwenye furaha zaidi hata ya huu mwaka ambavyo ulianza, kwa sababu utamuona na Zari wanagonga cheers, wakinywa champagne pale nyumbani, mara unamuona huku wanakumbatiana, wako mezani wanakula, mara unasikia Mama Dangote anamuita Mama T, Mama T, unasikia anavyoitika, abe mama nakuja, sijui nini. Yani walikuwa ni watu fulani ambao walikuwa wana upendo mkubwa sana. Kwa hiyo kuondoka kwao haijawa tu huzuni kwa familia, lakini hata kwa mashabiki na watu ambao walikuwa wanawafurahia ujio wao wamehuzunika kiasi kikubwa. Kiukweli imekuwa huzuni kubwa sana sana sana. Nadhani hata Diamond Platnumz atakuwa hajafurahia, lakini hatuwezi kujua sababu ni nini ambayo imepelekea wameweza kuondoka. Lakini kama ambavyo unafahamu, hawa watoto ni wanafunzi wanasoma, lakini pia Zari ni mfanyakazi. Yaweza kuwa pia kwa upande wa watoto ameamua kuwapeleka shule, labda wakafunge shule vizuri, kwa sababu kama ambavyo unafahamu Afrika Kusini waliachiwa lockdown, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 10. Baada ya hapo ndio wakaanza kupanga safari wakisubiri baba yao watumie tiketi waje Tanzania. Kwa hiyo yaweza kuwa hawakuripoti shuleni, walisubiri watoke Tanzania ndio waende shuleni. Lakini pia kwa upande wa Zari, labda huu ndo muda wa kurejista wanafunzi wapya katika chuo chake, kwa hiyo inambidi aweze kurudi Afrika Kusini. Yote yanawezekana, lakini hatuwezi kujua kwamba sababu kubwa ambayo imemfanya Zari aweze kuondoka Tanzania. Lakini kiukweli yani tumeumia wengi, wengi wameumia kiukweli, kwa sababu tuko tunatamani kuwaona. Ona kama juzi ameenda pale Mlimani City, amesimamisha kijiji, lakini pia alikuwa akionekana kuwa pamoja na Diamond Platnumz, yani wanapendezana. Uliona siku ile ameenda uwanja wa Taifa, namna ambavyo walikuwa wakipendezana na watoto wao, wanacheka pamoja, wanafurahi. Lakini pia nyumbani, nyumba ilikuwa imekuwa ni nyumba yenye upendo na amani kubwa sana, kwa sababu unawaona namna ambavyo walikuwa wakicheza pamoja.
Moja. Yani wale watoto siku tu wameingia mle ndani, bibi sijui nini, wanakumbatiana Mama Dangote na Zari, watoto wale nini. Usiku huo huo tunamuona Diamond Platnumz ameenda nao pale kwenye swimming pool wanaogelea. Umeona eh? Ana furaha kwa sababu ukifikiria takriban ni miaka miwili alikuwa amewamisi watoto wake hajawaona. Sasa fikiria hujaona familia yako ndani ya miaka miwili, alafu siku ya kuja kuwaona unakaa nao siku 10 alafu wanaondoka. Unadhani ile huzuni unakuwa nayo kubwa kiasi gani? Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz sidhani kama atakuwa amefurahi kiukweli. Labda kama yeye ndiye aliwaambia mtakaa siku chache anaweza akawa amekuwa sawa, lakini hata kama kiukweli mgeni ukimwambia utakaa tu siku 2 nyumbani kwangu, lakini ni mgeni ambaye amekuja na faida na una upendo naye, siku ya kuondoka lazima uwe na huzuni kubwa. Ukimtazama tu hapo Mama Dangote unamuona ni mtu fulani ambaye hajafurahia kuondoka kwa Zari pamoja na watoto wake, kwa sababu ujio wa Zari na watoto wake kwa Mama Dangote ulikuwa ni ujio ambao ulikuwa una furaha kubwa sana, ukizingatia hata kabla ya kuja kwao alikuwa akiwaposti sana akitamani waje Tanzania, anasema bwana we, lockdown imeisha, si mje sijui nini. Sasa leo hii siku 10 tu alafu wanaondoka, ukizingatia walikuwa bado hawajaenda kumuona Darin na mtoto wake, hawajaenda kumuona Esma nyumbani kwake, au Esma hatujamuona ameenda pale nyumbani kwa Queen Darleen, pia hatujamuona ameenda pale nyumbani, kwa sababu unajua Queen Darleen alikuwa bado mtoto wake hajatoka 40, kwa hiyo ingekuwa ni ngumu kuanza kuzurula. Sasa kwa nini wameondoka mapema kiasi hichi? Lakini yote yanawezekana, watoto shule, anatakiwa apeleke watoto wakasome, lakini pia Zari ni mfanyakazi, tunafahamu anasimamia chuo ambacho aliachiwa na mume wake, chuo chake kipo pale Pretoria, Afrika Kusini. Sasa hii ndo waga miezi ya wanafunzi wanajirejista, yaweza kuwa ndo ameamua kwenda kufanya vitu kama hivyo, lakini kiukweli da Zari bwana, si hatujapenda kuondoka kwako kiukweli, tunatamani hata urudi tena kesho. Ujio wa Zari ulikuwa ni ujio wenye furaha kubwa sana kwa familia Diamond Platnumz, lakini kwa entertainment kwa ujumla, kwa sababu tumeona ameenda kurenew mikataba ya kampuni ambazo yeye ni brand ambassador. Amepata hela, amepata madili mawili, ameenda GSM kurenew mkataba, lakini pia kule Soft Care Baby Diaper, Christoft sabuni ambayo amekuwa akiitangaza. Lakini pia kwa Diamond Platnumz ilimuongezea credit baada ya kuenda naye katika kiwanda cha Pepsi, umeona kule ni ambapo Diamond Platnumz ni brand ambassador, walienda kutembelea namna ambavyo Pepsi wanafanya kazi zao. Kwa Diamond Platnumz ile ni credit imeongezeka. Alienda Wasafi Media pia, tulitarajia kumuona Zari pale Wasafi Media atafanya bonge la interview, tupate mengi kujua ujio wake kuja Tanzania. Wameamua kurudiana kama ambavyo tumefahamishwa na Uncle Shamte na Mama Dangote kwamba wameweka mambo sawa, tutarajie ndoa hivi karibuni, au Zari ameamua tu kurudi kule Afrika Kusini, kuna mambo akayaweke sawa, alafu baada ya hapo atarudi Tanzania. Yote yanawezekana, lakini kuondoka kwao kumeacha huzuni kubwa sana, mbali na ndani ya familia, lakini hata nje ya familia. Lakini tukumbuke Zari alipata msiba wa shemeji yake yule Mr Genius Kadungure almaarufu kwa jina la Ginimbi, ambaye amezikwa siku ya jana kule Harare nchini Zimbabwe. Sasa yaweza kuwa pia labda msiba umemfanya aweze kuondoka kwa haraka, anawapeleka watoto wa Afrika Kusini, baada ya hapo aweze kuelekea Zimbabwe kwa ajili ya kumfariji yule rafiki yake ambaye amefiwa na mume wake ambaye ni Ginimbi. Yaweza kuwa ikawa hivyo, lakini kiukweli da, kwa nini kama anaenda msibani asingewaacha watoto Tanzania, akatoka msibani alafu akarudi Tanzania akaendelea kukaa pamoja na familia? Au yaani unajua mpaka muda mwingine unabaki tu unasikitika kiukweli, kwa sababu kwa kinavyoonekana kiukweli Mama Dangote alikuwa anaendelea kuhitaji familia yake, watoto, wajukuu. Zari mwenyewe amekuwa ni mtu mwenye furaha akiwa na Mama Dangote, unaona wana hug, wanafurahi pamoja, wanakula vizuri. Sasa Zari ameamua kuondoka, yaweza kuwa pia atakuwa anaenda msibani. Kwa hiyo tutaendelea kukufahamisha kadri ambavyo tutaendelea kupata taarifa, ni kwamba akifika Afrika Kusini atawaacha watoto and then ataelekea Zimbabwe, au ameenda kwa ajili ya majukumu mengine ya kiofisi, amehitajika nyumbani. Tukumbuke pia Zari ana watoto wengine ambao amewaacha kule Afrika Kusini, wale watatu wa kiume. Sasa yaweza kuwa pia watoto wake wamemuhitaji, lakini wale vijana ni wakubwa, ni vijana ambao sawa, uwepo wa mama kwenye familia ni kitu muhimu sana na ni kitu kikubwa, lakini Zari amekuwa akiishi Tanzania muda mrefu, hata vijana wake hawajafikia hapo, na alikuwa akiwaacha wenyewe na wafanyakazi tu wa ndani, lakini kwa sababu pale nyumbani Zari anaishi na ndugu zake, kuna wadogo zake wa kike na wa kiume, kwa hiyo inakuwa si mbaya kama angeendelea kuwaacha wenyewe. Yaweza kuwa pia vijana wake wanamhitaji, hilo linawezekana, lakini ukisema kwamba eti kutokuwepo pale nyumbani kumeathiri kitu fulani, da, hapana bwana Zari, kwa sababu alikuwa anawaacha wale vijana wanaishi wenyewe bado wadogo, ije kuwa sasa Hivi wameshakuwa wababa watu wazima. Da, hatuwezi kujua sababu gani imemfanya Zari ameweza kuondoka kwa haraka Tanzania, lakini yote ni yote, tunawaombea safari njema. Mwenyezi Mungu awajalie wafike salama Afrika Kusini, na tumefurahi kwa ujio wa Zari kwa kaka yetu kwa sababu ameweza kurejesha furaha ya Diamond Platnumz kwake. Takriban miaka miwili alikuwa amewamisi watoto wake, nasi tumekuwa ni wenye furaha kumuona ndugu yetu akiwa ni mwenye furaha. Kwa hiyo tunawaombea wafike salama, lakini wasimsahau, warejee tena hata mwezi wa kwanza au hata Chibu mwenyewe, lolote linaweza kutokea akaweza kwenda Afrika Kusini. Na walivyokuwa hapa Tanzania, Diamond Platnumz alikuwa ajishughulishi na mambo mengine ya kimuziki, alikuwa yuko busy na familia yake. Labda pia ameona kama vile kuna kitu kinakosekana kwenye muziki, inabidi waende amalizie, labda ana show za watu ana nini, hatuwezi kujua, lakini yote ni yote, tunawatakia safari njema. Tutaendelea kukujuza kuhusiana na safari yao, lakini pia namna ambavyo tutazidi kupata taarifa ni kitu gani ambacho kimekuwa sababu wao kuweza kuondoka haraka mno Tanzania. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa hiyo kupitia hapa hapa katika YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.